Wapendwa taifa la Mungu, tuko bado katika kipindi cha oktava ya Pasaka. Tunapoendelea na shamra shamra za kumshangilia Kristu mfufuka. Lakini basi tunapokuwa katika shamra shamra hizi, tumepata tukio lingine, tukio la msiba wa Padre Francis. Alikuwa misionari wa Afrika, paroko wa parokia ya Mshikamano na pia mwakilishi wa mkuu wa shirika hapa Tanzania. Ni tukio zito, ni tukio la kusikitisha, ni tukio la kufikirisha. Lakini basi pamoja na uzito na ulazima wa kufikiri huko, bado inatupasa kubaki kwenye hisia za Pasaka, tukimshangilia, tukimtukuza na kumtangaza Kristo aliyeteswa, Kristo aliyekufa, Kristo aliyefufuka. Ni kwa njia yake kwamba tumeanzishiwa zama mpya. Ni kwa njia yake kwamba tumepatanishwa na Mungu, tukaondolewa laana ya kale, tukarudishiwa hadhi ya kuwa watoto wa Mungu. Somo letu la Injili limetutafakarisha juu ya kifo cha Kristo. Tumemsikia Yesu ambaye yuko msalabani kwenye saa zake za mwisho za mateso. Na Yesu huyu analia kwa sauti kubwa akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Naomba niseme kwamba sala au kilio hicho cha Kristo ni sala au kilio cha mwanadamu. Mwanadamu ambaye anakabiliwa na changamoto, matatizo, majaribu magumu, na mwanadamu ambaye katika changamoto zake inampasa bado kumkumbuka Mungu, kumkimbilia Mungu na kujiaminisha mikononi mwa Mungu. Yesu akishamlilia Baba katika mateso yake, anakata roho. Na anakata roho kwa namna ambayo inafikirisha. Kwanza tunaambiwa kwamba alipokata roho, pazia la hekalu lilipasuka. Sasa hapa naomba tuelewe kwamba pazia la hekalu sio tu pazia kitambaa.
Hapa ni hali ya mpasuko, hali ya mgawanyiko ambao unamtenga mwanadamu na mwanadamu mwingine, ambao unamtenga mwanadamu na Mungu wake, na mpasuko ambao mara nyingine unaweza ukamtenga mtu na nafsi yake. Hiyo ni changamoto, lakini Kristo ameikabili changamoto hiyo, ameiondoa changamoto hiyo kwa sadaka yake msalabani. Ameturudishia uwiano na uhusiano hai na mzuri kati yetu na Mungu wetu, kati yetu na wanadamu wenzetu, na kati yetu na nafsi zetu wenyewe. Tena sisi tuliobatizwa tukafanywa washiriki wa ushindi wa Kristo, tunaitwa na tunatumwa kuwa wajumbe wa upatanisho huo, wa ukarabati huo ambao tumezawadiwa. Ndugu zangu, wale waliokuwa chini ya msalaba walipoona jinsi Yesu alivyokufa, walitoa kauli, walau kauli ya mmoja: hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ndugu zangu, ukizingatia misimamo, mitazamo na matamshi ya wale waliomfuata Yesu katika njia yake ya mateso, utatambua kwamba hiyo kauli ya akida ni tamko la imani. Anamtambua Yesu kama Bwana, kama Mwokozi, kama mpatanishi wetu, na bila shaka anamwamini. Sambamba na akida, walimfuata wengine wakiwemo kina mama mbalimbali ambao baadhi wametajwa kwa majina: Maria Magdalena, Maria mama wa Yakobo, Maria Salome. Hao walimfuata Yesu katika njia yake yote ya mateso, katika safari yake yote ya majaribu, katika safari yake yote ya kudhalilishwa, na wakamshuhudia anakata roho msalabani. Hawa kina mama wataendelea kuwa wafuasi, wataendelea kuwa mashahidi, wataendelea kuwa watangazaji wa Injili, habari njema. Lakini watakuwa na safari yao ya mahangaiko. Na tumesikia kwamba Yesu akiwa ameshazikwa kaburini, walijipanga wakaenda ili wautunze mwili wa Yesu, waupake marashi, wauhifadhi. Sasa mkumbuke kwamba kabla ya kuteswa kwake Yesu alifundisha kuwa ndiyo atateswa, Atadhalilishwa, atauawa kifo cha aibu, lakini atafufuka. Ila wafuasi hawa kina mama na wafuasi wengine, hilo la kufufuka halikuzama vizuri katika mitazamo na uelewa wao. Ndiyo maana wanaenda kaburini kutafuta mwili wa Yesu aliyekufa. Lakini kumbe hawapaswi kumtafuta Yesu miongoni mwa waliokufa, bali miongoni mwa walio hai. Na kule kaburini wanakutana na kijana. Huyu kijana ni shahidi, shahidi wa habari njema, shahidi wa ufufuko, ambao anawapasha wasihangaike kumtafuta kaburini, bali wamtafute miongoni mwa walio hai, waende wakatangaze ufufuko wake. Ndugu zangu, namshukuru Mungu kwa zawadi ya tukio la Pasaka, tukio la ufufuko ambalo limetufanya sisi tuwe taifa la Mungu. Namshukuru Mungu kwa wito aliotupa wa kuwa mashahidi wake, wa kutangaza Injili. Na tunamuomba Mungu aendelee kutuonyesha huruma na wema wake katika safari yetu ya maisha, katika safari yetu ya ushuhuda, katika safari yetu ya mahangaiko. Napenda kusema kwamba tukio tunaloadhimisha hapa la kumsindikiza marehemu Padre Francis ni tukio zito, tukio linalofikirisha, tukio linalotikisa, na niseme pia kwamba tukio linalohangaisha. Watu mbalimbali wamejaribu kututafuta kwa maelezo, na wale waliofaulu kunipata niliwaambia kwamba tunaelewa kwamba lililotokea ni zito, linafanyiwa kazi na vyombo husika, na kwa hiyo kwa wakati huu sina maelezo. Tukiwa na maelezo ya kutoa basi nitawapa. Na wale ambao mmedodosa dodosa kwenye vyombo vya mtandao wa jamii, mtakumbuka kwamba mwakilishi wa jeshi la polisi Dar es Salaam alitoa tamko ambalo lakini ni tamko lisilofungwa. Alituambia kwamba uchunguzi bado unaendelea. Nami naomba niwaambie leo, hata leo tunapoenda kumzika Padre Francis, hatujapata kauli ya mwisho kuhusu mazingira yote yaliyohusiana na kifo chake. Hata hivyo, ndugu zangu, nawaomba tukubali kwamba tunao msiba. Tunao msiba wenye changamoto, lakini pia tunao msiba Lazima tukabili kama Wakristo, tukabili kama wana wa Pasaka. Na kwa msingi huo, naomba niwashukuru ninyi mliojitokeza kwa adhimisho hili la kumwombea na kumzika kanisani. Lakini pia niongeze kusema kwamba katika kila msiba yuko mwanadamu anayeguswa, na huyu mwanadamu anayeguswa katika ubinadamu wake ni mdhaifu, ni mtoto wa Mungu anayehitaji huruma na wema wa Mungu. Sasa naomba niwaalike muongozwe na hizo hisia za huruma na wema wa Mungu na kumkabidhi huyu marehemu mikononi mwa Mungu, kusudi Mungu ambaye ni Baba wa huruma na wema amhurumie, amsamehe na amjalie pumziko pamoja na wateule wake. Katika somo la kwanza, Paulo mtume akiwaandikia Warumi ametupa kauli nzito. Ametukumbusha kwamba kwa kosa la mtu mmoja dhambi imeingia, dhambi imeshamiri, dhambi imetawala duniani. Lakini Paulo huyo huyo anatufundisha kwamba dhambi haina kauli ya mwisho, kwani kauli ya mwisho anayo Kristo ambaye ameikomelea dhambi yetu msalabani, akaanzisha zama mpya, akatuanzishia heshima ya kuwa wateule wa Mungu. Ndugu zangu, mafundisho hayo ya Mtume Paulo yatutie moyo, yatuangaze na kutusukuma katika kutafuta na kuchuchumilia uongofu, katika kuomba na kutafuta huruma, upendo na wema wa Mungu. Raha milele umpe Bwana,